Let's go straight to the Word of God,
Basi sasa tuingie moja kwa moja kwenye neno la Mungu,
because the Lord has prepared a table for us.
kwa sababu Bwana ameshaandaa meza kwetu,
And I believe as we sit down,
na naamini tunapoketi
the Lord is going to speak to each and every one of us.
Bwana atanena na kila mmoja wetu.
Just allow the Spirit of God to speak to you.
Utaruhusu tu Roho wa Mungu akunenee,
It is not Mworia and Nyoike.
sio sisi.
We are only conduit to speak the word of God.
Sisi tu vyombo tu vitakavyonena neno la Mungu,
And God is going to speak through us.
naye Mungu atanena ndani yetu.
Just sit there.
Awe keti tu pale.
This morning, I want to speak to us on a subject I have called
Asubuhi ya leo nataka niwaneneeni juu ya ujumbe niliouita
Stewardship in the Journey of Growth and Advancement.
uwakili katika safari ya ukuaji na kuendelea.
And I want us to open with us in Matthew chapter 25,
Na naomba tufungue Biblia zetu katika Mathayo Mtakatifu sura 25
verse 14 to 30.
kuanzia mstari wa 14 hadi 30.
And we shall lead along.
Tutasoma tutakapokuwa tukiendelea.
Before that, let us pray.
Kabla hayo tuombe.
Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we are here this morning
tupo hapa asubuhi ya leo.
as we sit to receive from you.
Tuko tumeketi kupokea kutoka kwako.
I pray that God, you may speak to us.
Naomba Mungu katunenee.
May you inspire us, Lord.
Tuhuishe e Bwana.
May you inspire even our listening, Lord.
Huisha wasikizaji wetu pia.
I pray at the end of everything, Lord,
Na naomba mwisho wa vyote Bwana,
may your name be glorified.
neno lako likatukuzwa.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
I've said that I want to speak on a subject I've called stewardship in the journey of growth and advancement.
Nimesema naongea juu ya ujumbe ambao nimeuita uwakili katika ukuaji na kuendelea.
When you read the scriptures,
Unaposoma maandiko,
especially the four gospel, Matthew, Mark, Luke, and John,
haswa injili hizo nne, Mathayo, Luka, Yohana na Marko,
you notice that whenever Jesus taught,
utatambua kwamba Yesu alipokuwa anafunza,
he often used parables.
yeye alitumia mifano.
He did this so that people could understand his teachings
Naye alifanya hivi na ili watu waelewe alichokuwa anawafunza
more clearly and gain a deeper knowledge of what he was revealing to them.
kwa uwazi, na ili pia wawe na kina cha ufahamu aliokuwa anawafunulia.
One of the greatest purpose of Jesus was to form, train, and prepare people
Mojawapo ya kazi kuu ya Yesu ilikuwa ni kuwafunza na kuwaelekeza watu
who would become true disciples of Christ.
ambao baadaye wangefanyika wafuasi kamili wa Kristo.
As disciples of Christ,
Kama wafuasi wake Kristo,
Matthew 28:19
Mathayo 28:19
remind us of the Great Commission
inatukumbusha kuhusu wito mkuu
that we have received from him.
tuliopokea toka kwake.
He commanded us to go into all the world
Alituamrisha twende duniani kote kote
and make disciples.
na tuwafanye watu wanafunzi.
But what does it truly mean to be a disciple?
Lakini yamaanisha nini kufanyika mfuasi?
A disciple is not just a hearer of word.
Mfuasi si msikiaji tu wa neno,
It is one who obeys the scriptures.
ni anayetii yale maandiko.
A disciple is not just a follower in name.
Mfuasi si mfuataji tu kwa jina,
It is one who lives according to what the Bible teaches.
ni anayeishi sawasawa na mafunzo ya Biblia.
A disciple is someone who has been trained,
Mfuasi ni mtu ambaye amefunzwa,
shaped,
ameumbwa
and formed by the living Word of God.
na kutengenezwa na neno la Mungu liishilo.
So when Jesus used parables,
Kwa hiyo Yesu alipotumia mifano,
his purpose was to help people
kusudi lake ilikuwa kuwasaidia watu
become true disciples.
wafanyike wafuasi wa kweli,
Disciple who would understand
wafuasi watakaoelewa
the word more clearly
neno kwa uwazi
and gain deeper knowledge of the scripture.
na wapate ufahamu wa kina wa neno la Mungu.
One of those parables
Mojawapo ya mifano hiyo
is found in Matthew 25, verse 14 to 30.
inapatikana katika Mathayo 25:14 hadi 30.
And from it we can draw powerful lessons.
Na pale tunajipatia mafunzo yenye nguvu.
But before we go deeper
Lakini kabla tuingie kwa kina katika mfano huu,
into this parable, let us connect it with the theme of this Men's Day:
tuunganishe na somo la siku hii ya leo ya wanaume,
growth and advancement.
kukua na kuendelea,
Drawn from Philippians chapter 3, verse 13 to 14.
iliyotolewa katika Wafilipi 3:13 hadi 14.
Paul says, one thing I do,
Paulo anasema, jambo moja nalifanya,
forgetting what is behind
kuyasahau yaliyo nyuma
and straying toward what is ahead.
na kuchuchumilia yaliyo mbele yangu.
I press on toward the goal to win the prize
Bado nakaza mwendo na ili nishinde tuzo
for which God has called me heavenward in Christ Jesus.
ambayo Mungu amenitia kule mbinguni katika Kristo Yesu.
This scripture shows us that growth
Andiko hili linatuonyesha kwamba kukua
and advancement are not passive.
na kuendelea si mambo tu ya mpito.
They require pressing forward,
Yanahitaji kuchuchumilia mbele,
leaving behind what you hold,
ukiacha nyuma ulioshikilia, kinachotuzuilia tusisonge,
what hold us back, and moving with focus
tukisonga kwa malengo
to what God has said before us.
kuelekea yale Mungu ametuwekea mbele.
That is the life of a disciple
Hayo ndiyo maisha ya mfuasi
who is continually growing and advancing.
ambaye kwa kuendelea anakuwa.
And here is where stewardship comes in.
Na hapa ndipo basi uwakili unaingilia.
The parable of the talents
Mfano wa talanta
in Matthew chapter 25 teaches us that growth
katika Mathayo 25 inatufunza kwamba kukua
and advancement in the kingdom of God
na kuendelea katika ufalme wa Mungu
do not happen by chance.
haufanyiki tu kighafla.
God has designed a system,
Mungu ametengeneza mfumo,
and that system is stewardship.
na ule mfumo ni uwakili.
Just as Paul pressed forward in Philippians,
Kama vile Paulo aliambia Wafilipi,
the servant in the parable were required to put to work
watumishi katika mfano ilibidi ama waliwekwa katika kazi
what their master had entrusted to them.
ambacho Bwana wao alikuwa amewaaminia.
Therefore, brothers and sisters, if we are to experience growth and advancement
Kwa hiyo ndugu na dada, ikiwa tutaweza kukua pia kuendelea
in our personal lives,
katika maisha yetu ya kibinafsi, katika jamii zetu, katika masomo yetu,
in our families, in our careers, and most importantly,
na la muhimu zaidi
in our walk with God,
katika kutembea kwetu naye Mungu,
we must learn to be faithful stewards.
lazima tujifunze kuwa mawakili waaminifu.
Stewardship is the bridge.
Uwakili
It is the bridge
ni daraja
that carries us from where we are
inayotuelekeza kutoka tuliko
to where God wants us to be.
mpaka kule Mungu anataka tuwe.
Matthew chapter 25, verse 14 to 30.
Mathayo 25 mstari wa 14 hadi 30, Biblia inasema,
The Bible says, again, It will be like a man going on a journey who called his servant and entrusted his property to them.
Eti kwamba tena itakuwa ni kama mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake.
To one he gave 5 talents of money,
Mmoja akampa talanta 5,
to another 2 talents, and to another 1 talent,
na mwingine akampa 2, mwingine akampa talanta 1.
each according to his ability.
Kila mtu kwa kadiri ya uwezo aliokuwa nao.
Then he went on his journey.
Alafu akakwenda katika safari.
You can underline that phrase, according to his ability.
Piga mstari chini ya msemo huu, sawasawa na uwezo wao.
It is very key in this parable.
Ni muhimu sana katika mfano huu.
He gave according to their ability.
Aliwapa kwa kadiri ya uwezo kila mtu,
Because God will never give us something
kwa sababu Mungu hatawahi tupa kitu
beyond our ability.
zaidi ya uwezo wetu.
God always gives us something
Mungu huwa anatupa kitu
according to what we can handle or what we can manage.
kwa kadiri ya uwezo tulio nao.
In verse 16, the Bible says, the man who had received the 5 talents
Na mstari wa 16 inasema Biblia kwamba yule aliyepokea talanta 5
went at once and put his money to work
akaenda akafanya biashara nazo,
and gained 5 more.
alafu akachuma faida ya talanta nyingine 5.
So also the one with 2 talents
Na vile vile yule mwenye 2,
gained 2 more.
yeye naye akachuma nyingine 2.
But the man who had received the 1 talent
Lakini aliyepokea 1 alikwenda
went off, dug a hole in the ground,
akachimba shimo mchangani,
and hid his master's money.
akafukia kule pesa zile.
That is very dangerous.
Hiyo ni hatari mno.
Verse 19.
Mstari wa 19, baada ya siku nyingi
After a long time, the master of those servants
akaja bwana wa watumwa wale,
returned and settled accounts with them.
akarudi na akaanza kufanya hesabu nao.
The man who had received 5 talents
Na aliyepokea talanta 5
brought the other 5.
akaleta zingine 5.
Master, he said, you entrusted me with 5 talents.
Bwana akasema, ulinipa talanta 5,
See, I have gained 5 more.
haya tazama nimeleta zingine 5.
His master replied,
Yule bwana wake akamjibu,
well done, good and faithful servant.
hongera ewe mtumishi mwaminifu,
You have been faithful with a few things.
umekuwa mwaminifu kwa vichache,
I will put you in charge of many things.
nitakuweka juu ya mengi.
Come and share your master's happiness.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
The man with 2 talents
Aliyekuwa na talanta 2 pia akaja akasema, e Bwana,
also came. Master, he said, you entrusted me with 2 talents.
uliweka kwangu talanta 2,
See, I have gained 2 more.
tazama talanta nyingine 2 nimeleta.
His master replied,
Bwana wake akamwambia,
well done, good and faithful servant.
vema mtumwa mwema na mwaminifu,
You have been faithful with a few things.
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
I will put you in charge of many things.
nitakuweka juu ya mengi.
Come and share your master's happiness.
Ingia katika furaha ya bwana wako.
Then the man who had received the 1 talent came.
Basi akaja aliyepokea ile talanta 1.
Master, he said, I knew that you are a hard man.
Bwana akasema,
This is a servant speaking to his master.
msikize mtumishi akinena kwa bwana wake na kumwambia kwamba nilitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu.
He is saying, I knew that you are a hard man,
Alisema, akamwambia, nilijua kuwa wewe ni mtu mgumu,
harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed.
wapenda kuvuna usikopanda na kukusanya usipokuwa umetawanya.
So I was afraid
Basi mimi nikaogopa,
and went out and hid your talent in the ground.
nikaenda nikaificha talanta yako mchangani.
See, here is what belongs to you.
Tazama unayo iliyo yako hapa.
His master replied,
Bwana wake akamjibu,
you wicked Lazy servant.
Wewe mtumwa mbaya mzembe.
So you knew that I harvest where I have not sown and gather where I have not scattered seed.
Kwa hiyo ulijua navuna nisipopanda na kukusanya nisipotawanya.
Well then,
Basi sawa,
you should have put my money on deposit
ilikupasa uweke fedha yangu kwa watoao riba
with the bankers,
na kwenye benki,
so that when I return,
na ili nitakaporudi
I would have received it back with interest.
angalau ningeipata na faida yake.
Take the talent from him
Basi akachukua ile talanta kutoka kwake
and give it to the one who has the 10 talents.
na akampa aliyekuwa na talanta 10.
For everyone who has
Kwa yeyote aliye nayo
will be given more,
ataongezewa zaidi
and he will have an abundance.
na atakuwa na vingi.
Whoever does not have, even what he has
Asiye na kitu, hata kile alicho nacho
will be taken from him.
atanyang'anywa,
And throw that worthless servant outside
na yule mtumwa mwovu atupwe nje
into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth.
katika kiza, na ndiko kutakako kuwapo na kilio pia kusaga meno.
Stewardship in the journey of growth and advancement.
Uwakili katika safari ya kukua na kuendelea.
As believers,
Sisi waaminio
when we come to Christ
tujapo kwake Kristo
and give our lives to Him,
na kupeana maisha yetu kwake,
we carry within us a deep desire,
ndani yetu huwa tumebeba shauku iliyo na kina,
a desire to grow in prayer and in fellowship with other brethren.
shauku ya kukua katika maombi na ushirika wa wengine.
This is an area we all long to grow in.
Na haya ndiyo maeneo ambayo sote tunatamani kukulia.
But growth does not come by wishing.
Lakini kukua huwa hakuji kwa kutamani ama kutaka.
Growth comes by action.
Ukuaji huja kwa kufanya kazi.
In this kingdom,
Na katika ufalme huu
God has put in us a system.
Mungu ameweka ndani yetu ule mfumo
When you desire growth and advancement,
kwamba unapotamani kukua pia kuendelea,
it does not appear suddenly.
huwa haiji kighafla.
You don't just wake up one morning
Huwezi amka tu asubuhi moja
and find growth in your life,
alafu ujipate umekua katika maisha yako, katika kazi yako, ama katika jamii yako,
in your work, in your family, in your walk with God.
ama katika kutembea kwako na Mungu.
No, it doesn't work like that.
Hapana, haifanyiki namna hivyo.
God has established a system,
Mungu ameimarisha mfumo,
and that system is about trust.
na ule mfumo unaongea kuhusu kuaminika.
He wants to build trust between you and him.
Anataka kujenga uaminifu kati yake na wewe.
And how does he do it?
Naye anafanya hivyo namna gani?
He starts by giving you little things.
Anaanza kwa kukupa vichache,
He watches how you handle them.
alafu anakuangalia jinsi unavyoshughulikia hayo machache.
He watches how you manage them.
Anaangalia jinsi unavyoyaangalia.
And when you are faithful, you are faithful in little things.
Na unapoaminika na machache,
When you are diligent in the small things that God has entrusted to you,
unapokuwa na ile bidii ya machache Mungu amekuaminia,
then growth comes.
basi ukuaji unafika.
Advancement follows.
Pia kuendelea kunafuata.
That is the pathway to increase in this kingdom of God.
Hiyo ndiyo njia pekee ya kuongezeka katika ufalme huu wa Mungu.
And this morning, I want you to know you have something, whether spiritually or physically.
Na asubuhi ya leo nataka ujue unacho kitu, iwe ni cha kiroho ama ni cha kimwili kinachoonekana.
There is something that God has placed in your life.
Kipo kitu Mungu ameweka maishani mwako.
Spiritually, you carry something from God.
Kiroho unakibeba kitu kutoka kwa Mungu.
And physically,
Ya wetu Na talanta na uwezo
an ability that God has placed in our hands.
ambao Mungu ameweka ndani yetu.
But hear me, what God has placed in your hands
Lakini nisikize, alichokiweka kitu Mungu ndani yako pia ni mtihani.
is also a test. It is God's way of building trust between you and Him.
Ni njia ya Mungu ya kujenga uaminifu kati yako na yeye.
Because I have come to understand
Kwa sababu nimekuja kuelewa
that God will never place something in your hands
kwamba Mungu hataiweka kitu mikononi mwako
if He cannot trust you with it.
ikiwa hawezi kukuaminia nacho.
First, He must trust you
Kwanza, anaweza kukuaminia
and see if you are faithful.
na ili aone kama wewe ni mwaminifu,
And when He sees that you can be trusted
na anapoona kwamba waweza aminika na vichache,
with the little, then He will increase you.
basi atakuongezea
He will release much more into your life.
na achilie mengi katika maisha yako.
That is why He starts by placing just a portion in your hands.
Ndio sababu anaanza kwa kuweka tu machache mikononi mwako,
He is watching to see how trustworthy you are.
akitazama aone jinsi ulivyo mwaminifu,
He is watching to see how faithful a steward you are.
anatazama aone jinsi ulivyo wakili mwaminifu,
He is watching to see how well you can manage
anatazama na kuangalia aone jinsi utakavyoshughulikia
what He has already placed in your hands.
alichoweka mikononi mwako tayari.
And when you prove yourself faithful,
Na unapomthibitishia kwamba wewe ni mwaminifu, atakuongezea zaidi, atapiga mara zaidi
He can add more. He can multiply it. He can cause it to overflow.
na afanye kifurike.
Because I believe in the system of this kingdom,
Kwa sababu naamini katika mfumo wa ufalme huu,
when God gives you something,
wakati Mungu anakupa kitu,
whether it is a skill
kiwe ni aidha iwe ni maarifa
or whether it is a talent, inside that gift,
ama iwe ni talanta, ndani ya hiyo karama, ndani ya hicho kipawa
there is a divine system.
kuna mfumo wa kitaua.
And even you cannot see it,
Na hata kama hauwezi uona,
even if you cannot explain it, inside that skill,
hata kama huwezi elezea, ndani ya hiyo maarifa, ndani ya hiyo talanta,
inside that talent, God has already placed the power for it to grow.
Mungu ameweka ndani yake nguvu za kukua.
But hear me this morning.
Lakini sikia asubuhi ya leo,
When the gift wants to grow,
wakati kipawa kinataka kukua,
it cannot grow outside of God's order.
hakiwezi kukua nje ya mpangilio wa Mungu.
It must follow the system
Lazima kifuate mfumo
that He has put in place.
ambao umewekwa pale,
And that system is stewardship.
na ule mfano ni uwakili.
God wants to see how you are going to manage what He has given you.
Mungu anataka kuona jinsi utashughulikia ambacho amekupa.
How are you going to walk as a faithful steward?
Utatembea namna gani kama wakili mwaminifu?
When you choose to be faithful,
Unapoamua kuwa mwaminifu,
that gift will begin to grow.
hiyo kipawa kitaanza kukua,
It may not happen overnight.
na huenda isitendeke usiku moja,
It may not happen instantly.
na haiwezi kafanyika kwa ghafla, lakini itakuwa,
But it will grow. It will advance gradually.
itaendelea polepole,
It will expand little by little.
itapanuka polepole,
Because growth in the kingdom
kwa sababu ukuaji katika ufalme ni mfumo.
is a system. And hear me again.
Na nisikize tena,
You cannot bypass the system.
hauwezi ukapita ule mfumo.
You cannot just come before God
Hauwezi kwenda mbele za Mungu alafu useme, Bwana,
and say, Lord, this is what I need.
haya ndiyo ninahitaji, mimi nataka hii,
This is what I want. I need to grow spiritually.
nataka kukua kiroho, nataka kukua kipesa,
I need to grow financially. I need to grow in every area of my life.
nataka kukua katika kila sehemu ya maisha yangu.
The real question is this.
Lakini swali ni hili,
What are you doing with what God has already placed in your hand?
unafanya nini na ulicho ambacho Mungu ameweka mikononi mwako?
There is a gift
Alafu kuna karama makipawa
that God has given to you.
ambacho Mungu amekupa,
How are you using that gift?
unatumia ile karama namna gani?
There is a talent that God Has entrusted to you.
Kunayo talanta ambayo Mungu amekuaminia,
How are you managing that talent?
unaitumia namna gani?
You desire more resources.
Unatamani rasilimali zaidi,
How are you handling the little that God has already placed in your hands?
unashughulikia chache ambazo Mungu ameweka mikononi mwako namna gani?
And this reminds me, I once heard a story
Na hii inanikumbusha siku moja nikapata hadithi
about a group of 50 people
juu ya kikundi cha watu 50
who had gathered for prayers.
waliokuwa wamekusanyika kwa ajili ya maombi,
The one leading the session said,
na aliyekuwa anaongoza maombi akasema,
if you have any prayer point
ikiwa una jambo ungependa tuombee,
you want us to pray for,
unataka tuliombee,
please share it.
tafadhali shiriki nasi.
The first person stood up and said,
Mtu wa kwanza kasimama akasema,
I want to know God more.
nataka nimfahamu Mungu zaidi.
That was powerful.
Hiyo ilikuwa na nguvu.
The second person said,
Na pili akasema,
I want God to give me some gifts.
nataka Mungu anipe karama.
That was good.
Ikawa nzuri.
But when it came to the third person,
Lakini alipofikiwa mtu wa tatu,
this was a young man,
alikuwa tu kijana
maybe 20 to 25 years old.
ambaye pengine umri wake ulikuwa 20-25 pale, akasema hivi,
He said, I want God to give me 400 million.
nataka Mungu anipe milioni 400 pesa.
And everyone was shocked.
Na kila mtu akastuka.
400 million
Milioni 400 miaka hiyo ulio nayo 20-25, miaka hiyo, miaka hiyo.
at that age, 20 to 25, at that age, at that age. So the leader
Basi yule kiongozi
looked at the young man
akamtazama yule kijana akamuuliza, ikiwa Mungu
and asked, if God were to give you 400 million,
angekupa shilingi milioni 400,
what would you do with it?
utazitumia kufanyia nini?
What would you do with it?
Utatumia zile pesa kufanya nini?
The young man replied,
Yule kijana akajibu,
if God gives me 400 million,
ikiwa Mungu atanipa shilingi milioni 400,
I will do something.
nitafanya kitu.
The leader,
Yule kiongozi
he just shook his hand and said,
akatikisa kichwa chake na akasema, kijana,
young man, keep quiet.
tumia.
Let us continue with other prayer points.
Tuendelee na maombi mengine, kwa sababu kwa uwazi
Because clearly, he didn't even know what to do with that amount.
hakujua angetumia hizi pesa kufanya nini.
Friends,
Marafiki,
we cannot just bring any prayer point before God
hatuwezi wasilisha tu hoja yoyote ya maombi mbele za Mungu alafu tuseme Bwana fanya namna hii.
and say, Lord, do this. We cannot pray out of emotions.
Hatuwezi omba tu na hisia.
Even God sitting in heaven,
Hata Mungu akiwa ameketi mbinguni
hearing such prayers,
akiyasikia maombi ya aina ile,
might look down and say,
huenda akaangalia chini na aseme, mwanangu,
my child, how do you pray like this?
ni vipi unaomba namna hii?
It is not enough to come before God
Haijatosha kuja mbele za Mungu
and ask simply out of desire.
alafu muombe tu kwa ajili ya tamaa zako.
Yes, the Bible says we should present our desires before Him.
Ndiyo inasema Biblia kwamba tulete matamanio yetu mbele za Mungu, na ndiyo
And yes, it is good to have desires.
ni vyema kuwa na matamanio,
It is good to have prayer points.
Ni vizuri kuwa na hoja za maombi.
But hear me.
Lakini nisikie, wakati mwingine sisi waaminio
Sometimes, as believers, we must sit down
tuwaweza keti chini
with wisdom and reflect.
kwa hekima na tuangalie tena,
Because we are not foolish.
kwa sababu sisi si wapumbavu.
We carry the wisdom of God.
Tunaibeba hekima ya Mungu.
It is wisdom to sit down
Ni hekima kuketi chini na alafu jiulize,
and ask yourself, what has God already placed in my life?
Mungu amekiweka nini maishani mwangu?
Am I a faithful steward of it?
Je, mimi ni wakili mwaminifu kwa hicho?
The little things that God has given to you,
Mambo machache ambayo Mungu amekupa,
those are the very things that qualify you to go before Him
hayo ndiyo mambo ambayo kuhitimisha kwenda mbele za huyu Mungu na umuombe akupe zaidi.
and ask for more. And hear me, church.
Na nisikieni kanisa,
God cannot release
Mungu hawezi achilia zaidi mikononi mwako
more into your hands if you have not been faithful with the little.
ikiwa hujaaminika kwa madogo.
He first wants to see
Kwanza nataka aone
that you can manage well
kwamba waweza shughulikia vilivyo
what is already in your hands.
ambayo tayari imo mikononi mwako.
Now, when we talk about stewardship,
Sasa tunapoongea kuhusu uwakili
what do we really mean?
tunamaanisha nini?
According to the dictionary,
Kulingana na kamusi,
a steward is someone entrusted
wakili ni mtu aliyeaminiwa
with managing the property or the affairs of another.
kwa kuangalia mali ya mtu mwingine.
That means the steward does not own anything.
Inamaanisha hiyo wakili hana chochote.
They simply take care
Kazi yao ni kuangalia
of what belongs to someone else,
mali ya mtu mwingine,
making sure
wakihakikisha
it is well managed
kwamba imeangaliwa na imetunzwa na imetumiwa kwa hekima.
and wisely used. But when we bring this into the biblical perspective,
Lakini sasa tukiiweka katika maono ama mtazamo wa kibibilia,
stewardship takes on an even deeper meaning.
uwakili unakuwa na maana iliyo na kina zaidi.
A steward in God's eyes
Wakili kulingana na macho ya Mungu
is someone who recognizes that everything belongs to him.
ni anayetambua kwamba vyote ni vyake.
The Bible says in Psalms 24:1,
Biblia inasema katika Zaburi 24 mstari wa kwanza
the earth is the Lord's
kwamba dunia ni ya Mungu
and everything in it,
na vyote vilivyomo,
the world and all who live in it.
dunia na wote waishio ndani yake.
That means your life, your time,
Inamaanisha maisha yako, kaa masaa yako na talanta zako, rasilimali zako na fursa ulizo nazo,
your talents, your resources, your opportunities, everything belongs to God.
yote ni ya Mungu.
He is the true owner.
Yeye ndiye mwenyewe wa kweli.
We are simply the managers.
Sisi ni watunzi tu.
So when we speak of stewardship,
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu uwakili,
we are not just talking about management.
hatuongei tu kuhusu kutunza.
We are talking about careful, faithful, and responsible management
Tunaongea kuhusu kutunza kwa uangalifu na umakinifu mwingi
of all that God has entrusted to us.
wa yote Mungu ametuaminia.
Not for our own glory,
Sio kwa ajili ya utukufu wetu, bali ni kwa utukufu wake
but for His glory and for the service of others.
na kwa kuwatumikia wengine.
Therefore, a good steward is not just someone who manages things well,
Kwa hiyo wakili mwema si mtu tu yule anayetunza mali yaliyoaminiwa vyema,
but someone who manages them with the constant awareness that they belong to God.
bali ni mtu anayetunza akiwa na ufahamu kwamba ni ya Mungu.
To be a steward
Kufanyika wakili
is to live with open hands,
ni kuishi ukiwa na mikono iliyo wazi,
ready to use whatever God has placed in your care.
Ukiwa tayari kutumia ambacho Mungu amekuaminia,
whether small or great,
kiwe kidogo ama kikubwa, kwa makusudi yake.
for his purposes. And let me take it even further.
Na wacha nizidishe zaidi,
Even your life
hata maisha yako
does not belong to you.
sio yako mwenyewe.
Your life belongs to God.
Maisha yako ni ya Mungu.
Your breath in your nostril,
Hata ni mapua, hata pumu unayopumua,
that breath, heartbeat in your chest,
hata mdundo ndani ya kifua chako,
that strength in your body,
hiyo nguvu uliyo nayo
it is not yours.
sio yako.
Ambia jirani yako si yako.
Mwambie hiyo nguvu na mashoka uliyo nayo si yako, ni ya Mungu.
It belongs to God. So stewardship is not an option.
Kwa hiyo uwakili sio chaguo,
It is a responsibility.
ni wajibikaji.
And God is watching to see
Na Mungu anatazama ili aone
how are you managing what he has entrusted to you.
unatunza namna gani aliyokuaminia.
And to make this clear,
Na kufanya yawe wazi zaidi,
Jesus gave us a parable.
Yesu akatupa mfano, akasema hivi:
He said there was a master
basi kulikuwa na bwana
who was going on a journey.
aliyekuwa anaenda nchi ya mbali safarini,
He called three of his servants.
akawaita watumwa wake watatu, na kwa mmoja
To one, he entrusted 5 talents.
akampa talanta 5, na mwingine akamwaminia 2, na kwa mwingine akamwaminia 1.
To another, 2 talents. And to another, 1 talent. The one with 5 talents
Aliaminiwa talanta 5 akakwenda kule nje akafanya kazi
went out, took action, and gained 5 more.
na akapata faida ya zingine 5.
The one with 2 talents also went out,
Aliyepewa 2 pia alikwenda kule nje
worked with what he had,
akafanya biashara na alichopewa akapata faida ya zingine 2.
and gained 2 more. But the one with 1 talent,
Lakini aliyepewa 1 hakufanya chochote.
he did nothing. He buried it in the ground.
Alichimba shimo na akazika ile talanta.
And when the master returned,
Na bwana wao aliporudi
he had nothing to present,
hakuwa na cha kumpa, hakuwa na cha kumuonyesha, hakuwa na cha kushuhudia
nothing to show, nothing to testify about before his master.
mbele ya bwana wake.
Now, church, what can we learn from this parable?
Sasa kanisa, twaweza jifunza nini kutokana na mfano huu?
This is not just a story.
Hii si hadithi tu ama mfano,
It is a revelation.
ni ufunuo,
It is a deep lesson about stewardship.
ni funzo lililo na kina kuhusu uwakili,
It is a lesson about faithfulness.
ni somo kuhusu uaminifu,
It is a lesson about responsibility.
ni somo kuhusu uwajibikaji.
The 5 talent servant
Mtumishi aliyopewa talanta 5,
teaches us that when you are faithful,
hili linatufunza kwamba unapokuwa mwaminifu,
God will multiply what is in your hands.
Mungu atapiga mara na kilicho mikononi mwako.
The 2 talent servant
Na yule mtumishi wa talanta 2 inatukumbusha
remind us that it is not about how much you start with,
kwamba haijalishi unaanza na nini,
but what you do with what you have been given.
bali ni utakachofanya na ulichopewa.
But the 1 talent
Lakini wa yule wa talanta 1
warns us that when you do nothing
inatuonyesha kwamba ama inatuonya unapokosa kufanya lolote
with what God has placed in your care,
na kile ulichoaminiwa na Mungu,
you risk losing even the little you had.
basi utapoteza hata kile kichache ulicho nacho.
This is a powerful truth.
Huu ni ukweli ulio na nguvu.
When we are talking about stewardship,
Tunapoongea kuhusu uwakili
in the journey of growth,
katika safari ya kukua,
maturity, and advancement,
kukomaa pia kuendelea,
let me share with us 3 lessons we learned from this parable.
wacha nishiriki nasi masomo matatu ama mafunzo tatu ambazo nimepata hapa.
Number 1, God expects us to use what we have.
Kwanza, Mungu anatarajia tutumie tulicho nacho.
He expects us to use what he has entrusted to us.
Anatarajia tutumie ambacho ametuaminia.
Spiritually, your gift.
Kiroho utumie ile karama yako.
Physically, your skill.
Hata kimwili utumie maarifa ulio nayo.
Financially, your resources.
Hata kifedha utumie pesa ulizo nazo.
In business, in relationship,
Kibiashara, kimahusiano,
in every area of your life,
katika maeneo yoyote maishani mwako,
God expects you to put to work
Mungu anatarajia utendeze kazi
what He has given to you.
alichokupa, kwa sababu kukua
Because growth comes through faithful use.
huja kupitia kutumia kwa uaminifu.
When you are faithful with what God has placed in your hands,
Unapokuwa mwaminifu na ambacho Mungu amekupa,
you will see growth.
utaona kukua,
You will see advancement.
utaona kule kuendelea.
God did not give you talents,
Mungu hakukupa talanta na maarifa ama ujuzi iwe tu ni maremesho.
skills, and gifts for decoration. No.
Hapana.
He gave them so that you may use them.
Alikupa na ili utumie,
And you use them,
na utumie,
and as you use them, increase comes,
na unapotumia kule kuongezeka kuna kuja, na hata kuendelea kuna kuja, na hata upenyo unafika.
advancement comes, breakthrough comes. And number two, fear and laziness
Na la pili, hofu na uzembe
prevent growth.
kunazuilia hali ya kukua.
Look at the third servant.
Mtazame yule mtumishi wa tatu,
He buried his talent.
yeye alifunikizia talanta yake,
And when the master returned and asked,
na bwana wake aliporudi na kuuliza,
what did you do with what I gave you?
basi ulifanya nini na nilichokupa?
He had no result.
Hakuwa na matokeo.
Instead, he gave excuses, blaming the master.
Badala yake yeye alipeana tu visababu, akimlaumu bwana wake.
That is fear.
Na kwa hiyo ni hofu ama uoga.
That is fear.
Huo ni uoga, huo ni uzembe pia.
That is laziness. Child of God, child of God, when you know what God has given you,
Kanisa la Mungu, mwana wa Mungu, unapojua ambacho Mungu amekupa, kitumie.
use it. Use it for His glory.
Kitumie kwa utukufu wake, tumia kwa ajili ya kukua.
Use for growth. Don't wait for perfect conditions.
Usigojee mambo yaliyo bora yafike.
Don't let fear paralyze you.
Usiruhusu uoga ukumalize,
Because fearful people never advance.
kwa sababu watu waoga huwa hawaendelei.
But those who step in faith,
Lakini wanapopiga hatua kwa imani,
those who dare to act,
wanapojaribu kupiga hatua, wanaona matokeo.
they see results. Even faith itself
Hata imani yenyewe ni kuhatarisha.
is a risk. Faith is stepping into the unknown,
Imani ni kupiga hatua kwa mambo usiyoyajua,
trusting that God is with you.
ukiamini Mungu yunawe.
Do you carry a gift of business?
Je, unabeba karama ya biashara?
Don't wait until you have millions.
Usigojee ufike na mamilioni.
Start with the little you have.
Anza na hiyo shilingi moja ulio nayo, 5,000, 10,000, chochote ulicho nacho wewe kitendeze kazi,
5,000, 10,000, whatever it is, put it to work. Because when you have God,
kwa sababu unapokuwa na Mungu
you are already in the majority.
tayari una wengi.
When you have God, there is always hope for growth
Unapokuwa na Mungu kutakuwa na nafasi ya ukuaji na hata kuendelea.
and advancement. So put aside your fear.
Kwa hiyo weka kando hofu zako na usiseme siwezi nikalifanya hili, wengine wanaweza lakini si mimi.
Don't say, I cannot do this. Others can, but not me. No, you have God.
Hapana, unaye Mungu, na unapokuwa na Mungu
And when you have God, you are already the majority.
tayari una upande wa wengi.
So rise up and use that talent
Kwa hiyo inuka, tumia talanta ambayo Mungu amekupa.
God has given you. But hear me, many believers have become lazy.
Lakini nisikilize, waaminio wengi wamefanyika wazembe,
They wait only in prayer,
wanagoja tu kwa maombi na katika kufunga tu,
only in fasting, hoping a miracle will just drop.
wakitumai muujiza utawafika.
Yes, it is good to pray.
Ndiyo ni vyema kuomba,
Yes, it is good to fast.
ndiyo ni vyema kufunga, lakini Biblia inasema
But the Bible says, faith Without works is dead.
Imani pasipo matendo imekufa.
So show your faith in action.
Kwa hiyo imani yako itendeze matendo.
Take a step
Pa imani, chukua hatua ya imani
and let God the rest.
na uruhusu Mungu afanye yafuatayo.
And number 3, God rewards faithfulness with increase.
La tatu, Mungu hutuza uaminifu kwa kuongeza.
When you manage well,
Unapotunza vizuri,
God entrusts you with more.
Mungu anakuaminia na mengi zaidi.
Look at the first servant.
Mtazame yule mtumishi wa kwanza.
He was given 5 talents and he returned with 5 more.
Alipewa talanta 5, naye akarudisha na zingine 5 juu yake.
The second was given 2
Wa pili alipewa 2,
and he brought back 2 more.
akarejesha na 2 zaidi.
But the last one, he had nothing.
Lakini wa mwisho hakuwa na chochote.
These 3 servants represent believers even today.
Hawa watumishi watatu wanasimamia waaminio hata hii leo,
And every one of us falls into one of these categories.
na kila mmoja wetu yupo katikati ya makundi haya matatu moja wapo.
The question is, which one represents you?
Lakini swali ni, wewe upo wa kikundi kipi?
Don't answer me.
Usinijibu.
Instead, let the Holy Spirit search your heart.
Badala yake, wacha Roho Mtakatifu achunguze moyo wako.
You see, this is not just a story about talents.
Unaona, hii si story tu ya mambo ya talanta,
It is about how we handle everything God places in our hands.
bali inamaanisha jinsi huwa tunashughulikia yote Mungu ametuaminia mikononi mwetu.
Think about it.
Hebu ifikirie,
God blesses you with a job.
Mungu anakubariki na kazi.
Maybe you earn 10,000.
Pengine unapata mshahara wa 10,000.
And God says,
Naye Mungu anasema
out of that 10,000,
kutokana na hizo 10,000
remember me with 1,000.
nikumbuke na 1,000.
That 1,000, it is a tithe.
Na hiyo 1,000 ni fungu la 10.
But it is also a test.
Lakini pia ni mtihani.
A test of stewardship.
Mtihani wa uwakili.
But what do some believers say?
Lakini baadhi ya waaminio husema nini?
This month, I faced challenges.
Mwezi huu nilipatana na changamoto,
That's why I couldn't tithe.
na ndio sababu singelipa fungu la 10.
Maybe next month I will.
Pengine mwezi ujao nitalipa.
Friends, that 1,000, it is not yours.
Marafiki, hiyo 1,000 sio yako, ni yake Mungu.
It belongs to God. It must be the first thing
Lazima iwe ya kwanza
you set apart for Him.
unayoitenga kwake.
And yet, we are the same people
Na ili hali sisi ni wale wale tu ambao waliomba, Bwana niongeze,
who pray, Lord, increase me. Lord, Lord, give me more.
Bwana nipe zaidi.
But how can God trust you
Lakini wawezekanaje Mungu akuaminie na 50,000 ama 100,000
with 50,000 or 100,000 if you cannot be faithful with 1,000?
ikiwa hawezi aminiwa 1,000,
If you cannot return 1,000,
ikiwa hawezi rudisha 1,000,
how will you return 10,000?
basi utarejesha 10,000 namna gani?
It is impossible.
Haiwezekani.
Oh my God, we have hindered you from blessing us.
Mungu wangu, tumekuzuilia wewe kutubariki.
I pray that you may help us understand
Naomba kwamba utusaidie kuelewa neno lako asubuhi ya leo.
your word this morning. Friends, do you see the connection?
Marafiki, unaona kule kuingiliana?
The servant with 5
Mtumishi aliyekuwa na 5
was rewarded with more
alituzwa kwa zaidi
because he was faithful.
kwa sababu alikuwa mwaminifu.
The servant with 2
Mtumishi aliyekuwa na 2 alituzwa na zaidi kwa sababu alikuwa mwaminifu.
was rewarded with more because he was faithful. But the one who did nothing lost even what he had.
Lakini yule hakufanya kitu, alipoteza hata alichokuwa nacho.
The same principle applies today.
Kanuni ile ile inafanya kazi hii leo.
Faithfulness with little opens the door to increase.
Uaminifu na vichache Nafungua milango ya kuongezewa.
But unfaithfulness
Lakini kutoaminika kunafunga ule mlango.
shuts the door. That is the truth that stewardship leads to growth.
Huo ndio ukweli kwamba uwakili kunaelekeza katika kukua.
And for us to advance,
Na ili kwetu sisi kuendelea,
there are key areas
kunayo maeneo ambayo lazima tuelewe.
we must understand. Number one, spiritual stewardship.
Kwanza, uwakili wa kiroho.
When we talk about spiritual stewardship,
Tunapoongea kuhusu uwakili wa kiroho,
we are talking about your relationship with God.
tunaongea kuhusu uhusiano wako na Mungu.
The Bible says in Luke chapter 16 verse 10,
Inasema Biblia katika Luka 16:10,
who can be trusted?
ni nani anayeweza kuaminiwa?
Whoever can be trusted
Atakayeweza kuaminiwa na vichache
with very little can also be trusted with much.
pia ataaminiwa na vingi.
Now hear me.
Sasa nisikie,
God has already placed something in your hands.
Mungu ashaweka kitu ndani yako.
You have His word, the Bible.
Unalo neno lake Biblia,
You have His Spirit living in you.
unaye Roho wake aishie ndani yako.
You are a believer.
Wewe ni muuminio,
You have given your life to Jesus.
umepeana maisha yako kwa Yesu.
But listen carefully.
Lakini sikiza kwa makini,
It is not enough. It is not enough to simply carry a Bible.
haijatosha kubeba Biblia tu.
It is not enough to say, I believe.
Kusema tu naamini haijatosha.
It is not enough to only show up in church on Sunday.
Kufika hapa kila Jumapili haijatosha.
The question goes deeper.
Swali linazidi kuwa na kina.
Are you faithful with what God has already given you?
Je, wewe ni mwaminifu na alichokupa Mungu?
Because relationship require time.
Kwa sababu mahusiano yanahitaji muda.
Relationship require commitment.
Mahusiano yanahitaji kujitoa.
Think about this.
Hebu fikiria hili.
If you are married, but you only talk to your spouse once a week,
Hebu fikiria kuhusu ndoa yako. Lakini wewe huwa unaongea na mwenzio wa ndoa mara moja kwa juma.
what kind of marriage would that be?
Basi hiyo itakuwa ndoa ya aina gani?
If you call your friend only once a month,
Ikiwa unamuita rafiki yako tu mara moja kwa mwezi,
will that friendship grow?
je, huu rafiki utakuwa?
Of course not.
Hapana.
Relationship grows through daily communication,
Mahusiano yanakuwa kupitia mazungumzo ya kila siku, kupitia mahusiano ya kila siku.
through daily fellowship. It is the same with God.
Na ni vivyo hivyo kwake Mungu.
So when we talk about spiritual stewardship,
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu uwakili wa kiroho,
we must ask ourselves, out of the 24 hours God has given us,
lazima tujiulize wenyewe, kati ya masaa 24 ambayo Mungu ametupa,
how much do we truly spend with Him?
sisi huwa tunatumia mangapi naye Mungu?
How much do we set aside to read His word?
Huwa tunatenga masaa mangapi kulisoma neno lake?
How much do we set aside to pray?
Huwa tunatenga mangapi kuomba?
Child of God, don't let your Bible collect dust from Monday to Saturday,
Mwana wa Mungu, usiruhusu Biblia yako ipate vumbi kutoka Jumapili hadi Jumamosi,
only to pick it up on Sunday.
na iwe unaichukua tu kila Jumapili.
No, just as you eat food daily
Hapana. Kama vile tu wewe huwa unakula kila siku, na ili kwa faida ya mwili wako,
for your body, you must also feed daily on the word for your spirit.
lazima pia ujilishe na neno la Mungu kwa ajili ya roho yako.
Prayer is not an event.
Maombi si tukio,
It is a lifestyle.
ni mtindo wa maisha.
Reading the Bible is not a ritual.
Kusoma Biblia si chache,
It is your lifeline.
ni mtindo wa maisha yako.
God has given us 24 hours in a day.
Mungu ametupa masaa 24 kwa siku.
10% of that is 2 hours and 40 minutes.
10% yake ni masaa 2 dakika 40.
Imagine if every single day
Hebu fikiria ikiwa kila siku
you set aside 2 hours and 40 minutes
unatenga masaa 2 na dakika 40 kwake Mungu katika kuomba, katika kuabudu, katika kulisoma neno lake na katika kuongea na yeye.
for God in prayer, in worship, in reading the word, in communion with Him. That is spiritual stewardship.
Huo ni uwakili wa kiroho.
That is building your relationship with your God.
Hiyo ni kujenga mahusiano yako na Mungu wako, kwa sababu
Because every relationship must be built.
kila mahusiano Lazima yajengwe.
You must have that hunger,
Lazima uwe na ile njaa na ile shauku
that desire to build your relationship with Him.
ya kujenga uhusiano wako na yeye.
If you don't, your relationship will weaken.
Ikiwa utafanya hivyo, basi mahusiano yako yatakuwa dhaifu
It will eventually break.
na mwishowe yatavunjika.
And how do you build this relationship with God?
Na unajenga uhusiano wako na Mungu namna gani?
We build it by reading the Word.
Tunajenga kwa kulisoma neno lake.
We build it by praying
Tunajenga kwa kuomba
and by walking in communion with Him.
na kwa kutembea pamoja na yeye.
Spiritual stewardship means taking care of your inner life,
Uwakili wa kiroho namaanisha kutunza maisha yako ya ndani, maisha yako ya ndani na Mungu, ukilinda na hata ukilea
your inner life with God, guarding it, nurturing it, and watching over it diligently.
na kuangalia kwa umakinifu mwingi kwa bidii.
Friends, this is very important.
Marafiki, hii ni ya muhimu zaidi.
Your relationship with God
Uhusiano wako na Mungu wako,
is what will take you to heaven.
hicho ndicho kitakacho kufikisha mbinguni.
The gift you have, the talents you carry,
Karama ulizo nazo na hata talanta unazobeba,
these things alone cannot take you to heaven.
haya mambo pekee hayawezi yakakufikisha mbinguni.
What will take you there
Kitakachokufikisha mbinguni
is your communion with God,
ni mahusiano yako na Mungu wako,
your intimacy with Him,
ukaribu wako na yeye,
your living relationship with your Maker.
maisha yako na Mungu wako.
But look at many people today.
Lakini watazame watu wengi hii leo,
They can spend hours upon hours watching movies.
waweza tenga masaa mengi wakitizama sinema tu.
They can sit on Netflix,
Wanaweza keti tu pale na kutizama Netflix
sit on social media,
na hata katika mitandao ya kijamii
scrolling endlessly.
wakiangalia pasipo kukoma.
But when you ask them, how much time have you given to God today?
Lakini waulizapo, umempa Mungu wako masaa mangapi hii leo?
How much time have you prayed?
Umeomba masaa mangapi hii leo?
How much time have you read your Bible?
Umesoma Biblia yako muda gani hii leo?
There is silence.
Kunakuwa na kunyamaa.
My goodness, may the Lord help us.
Mungu wangu, Bwana na atusaidie.
And number two, stewardship of talent and skills.
La pili, uwakili wa talanta na ujuzi.
The Bible says in 1 Peter 4:10,
Inasema Biblia katika Petro wa kwanza 4:10, kila mmoja wenu
each of you should use whatever gift you have
yampasa atumie karama aliyo nayo
received to serve others
na ulipokea na ili uwatumikie wengine,
as faithful stewards of God's grace in its various forms.
kama wakili mwaminifu wa neema ya Mungu katika maeneo tofauti.
Now listen.
Basi sikia,
Every person
kila mtu
under the sound of my voice
anayesikia sauti yangu asubuhi ya leo
this morning has been given a unique gift,
amepewa karama ya kipekee ama kipawa, talanta na uwezo na hata maarifa.
a talent, an ability, a skill. But the question is this:
Lakini swali ni hili,
how do you use them?
unavitumia namna gani?
You cannot just sit down and say,
Hauwezi ukaketi tu na kusema
I don't even know my talent or my skill.
mimi sijui talanta yangu ama ujuzi wangu ni gani.
No.
Hapana.
Go and do your research.
Kwenda fanya uchunguzi,
Go to your creator and ask him to show you.
kwenda kwa muumba wako, muulize ama muombe akuonyeshe.
Take time, pray and say, Lord, reveal to me the talent and the skill you have placed in me.
Tenga wakati, omba na useme, Bwana, nifunulie talanta na ujuzi ulioweka ndani yangu, kwa sababu yeye pekee
Because he alone knows everything about you.
anajua vyote kukuhusu.
Everybody here has a unique ability,
Kila mtu hapa ana uwezo wa kipekee, karama, talanta na maarifa.
gifts, talents, and skills. So let me ask again, how are you using them?
Basi niwaulize tena, Unavitumia namna gani?
The Bible says, use whatever gift you have received to serve others.
Inasema Biblia, tumia karama ulionayo na umeipokea na ili utumikie wengine.
The talents you have, the skills you carry, use them.
Talanta ulizo nazo, ujuzi unaobeba, tumia hizo talanta.
Those talents are not for decoration.
Sio marembesho tu,
They are great blessing from God.
ni vifaa vikubwa mbele za Mungu.
Don't bury them.
Hapana zika,
Develop them.
zikuze, tumia, ziongeze
Use them. Multiply them. And let them serve the kingdom of God.
na uzifanye zitumikie ufalme wa Mungu.
And number 3, financial stewardship.
Na la tatu, uwakili wa kipesa.
Proverbs 3:9 declares,
Mithali 3:9 inatangaza hivi:
honor the Lord with your wealth,
mheshimu Bwana kwa mali yako,
with the first fruit of all your crops.
kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Friends, let me ask you,
Marafiki, acha niwaulize,
how do you manage your finances?
huwa unaangalia pesa zako namna gani?
Do you give faithfully?
Je, huwa unapeana kwa uaminifu?
Do you save wisely?
Je, huwa unaweka kwa hekima?
Do you invest with discernment?
Je, huwa unawekeza kwa kupambanua?
Remember, what you have in your hands is not really yours.
Kumbuka, ulichonacho mikononi mwako sio chako,
It is God who has entrusted it to you.
ni Mungu amekuaminia.
And the question heaven is asking today is this:
Na swali ambalo mbingu zinauliza ni hili:
are you stewarding it well?
Je, wewe unawakilisha vilivyo?
In just a short while,
Kwa kipindi kifupi kimepita,
we shall
ama kwa dakika chache zifuatazo,
be given an opportunity to give our offerings.
tutapewa nafasi ya kutoa sadaka zetu.
How will you give?
Utatoa namna gani?
Don't say, this is only 50 bob.
Usiseme hii ni shilingi 50 tu,
I cannot give it to God.
siwezi nikampa Mungu,
All it is only 1,000.
ama ni 1000 tu.
God does not look at the amount.
Mungu haangalii idadi, anaangalia moyo.
He looks at the heart. If that's what you have,
Na ikiwa hayo ndio ulio nayo,
then give it with joy and it becomes worship.
basi peana kwa furaha na itakuwa ya faida.
Financial stewardship
Uwakili wa kipesa ama kifedha,
requires us to be givers,
nahitaji sisi tuwe watoaji,
not just receivers.
sio wapokezi tu, wapokeaji, bali na Mungu anatuita
But it also calls us to be wise investors.
tuwe wawekezaji wenye hekima.
If you have 10,000 and you spend the whole 10,000 carelessly,
Ikiwa una 10,000 alafu tumie pesa hizo 10,000 hohehahe tu, zitaisha.
it will vanish. But if you sit down, plan and ask,
Lakini ikiwa utaketi upange na ulize,
how can I increase this?
nitaziongeza namna gani?
Where can I put it to work
Nitaziweka wapi zifanye kazi na ili ziongezeke?
so it multiplies? That is stewardship.
Huo ni uwakili.
Start something.
Anza kitu ama anzisha jambo,
Allocate wisely.
na hata uwekeze ama uweke mahali kwa hekima.
And as you move in faith,
Na unaposonga kwa imani,
God can breathe on it
Mungu atapumua pumu yake ndani yake,
for growth and advancement.
na ili kuwa na kukua na kuendelea.
And number 4, time stewardship.
Na la nne,
Time stewardship.
uwakili wa wakati.
Ephesians chapter 5 verse 16 says,
Waefeso 5:16 inasema Biblia,
redeeming the time
tukiukomboa wakati,
because the days are evil.
kwa sababu nyakati ni za uovu.
How are you using your time?
Unautumia wakati wako namna gani?
Are you investing it in purposeful activities
Je, unautumia katika kuwekeza kwa mambo ya maana,
or wasting it in destruction?
ama unapoteza tu katika maangamizo?
God gives us 24 hours every day.
Mungu hutupa masaa 24 kila siku.
Yet some people spend half of that time sleeping or engaging in things that add no value.
Ndio wengine hutumia nusu ya masaa hayo katika kulala tu ama kuingia katika mambo yasiyofaa.
But the Bible commands us, redeem the time.
Lakini Biblia inatuamrisha Ukomboe wakati
Proper time management
na utumie wakati wako vizuri,
leads to personal growth
na hiyo itaelekeza katika ukuzi wa kibinafsi,
and opens the door to divine opportunities.
pia kufungua milango ya fursa za kitaua.
Time stewardship brings both growth and increase.
Uwakili wa wakati inaleta pamoja kukua na kuongezeka, na wakati mwingine
And sometimes the opportunity you are praying for
na fursa ambazo umekuwa ukiomba juu yake
will not come knocking at your door.
hazitakuja zikibishabisha mlango wako.
You must rise up and act.
Lazima uinuke na utende.
Knock on that office door.
Bisha ule mlango wa afisi na uweke nakala yako ya CV pale, na ugojee ile simu ama upige simu
Drop your CV. Make that call. Make that call. And step out in faith.
na utoke pale kwa imani.
Look at Ruth.
Hebu mtazame Ruth.
She did not sit at home waiting for favor.
Yeye hakuketi tu nyumbani akigojea kibali.
After losing her husband,
Baada ya kumpoteza mumewe,
she chose to follow Naomi,
aliamua amfuate Naomi akisema,
saying, "Your people shall be my people,
watu wako watakuwa watu wangu,
and your God my God."
Mungu wako pia atakuwa Mungu wangu.
Though life had dealt her bitterly,
Hayo maisha ambayo alikuwa amempiga vikali mno,
she refused to sit in sorrow.
alikataa kuketi kwa masikitiko.
She went into the field to glean.
Yeye alikwenda kondeni kufanya kazi, na pale
And there, Boaz noticed her.
Boazi akamuona.
And as you move,
Na unapopiga hatua,
as you steward your time,
unapowakilisha wakati wako,
divine opportunity begin to appear.
fursa za kitaua zitaanza kuonekana.
But listen careful.
Lakini sikiza kwa makini,
Not every field
sio kila konde ni konde la Boazi.
is Boaz's field. When you are faithful,
Wakati wewe ni mwaminifu,
God will lead you to the right place
Mungu atakuelekeza kunakofaa na wakati unaofaa.
at the right time. Some opportunities will never find you while you are idle.
Baadhi ya fursa hazitawahi kupata ukiwa tu umeduaa.
Step out, act in faith, and God will guide your steps.
Piga hatua na uchukue hatua ya imani, na Mungu ataelekeza hatua zako.
Sometimes God will position you
Wakati mwingine Mungu atakuweka mahali
in a place that looks ordinary.
ambapo pataonekana ni pa kawaida,
But inside that field,
lakini ndani ya lile konde,
destiny is waiting.
kumbe Boazi anangoja pale, ama hatima inakugoja.
Destiny is waiting. Ruth went looking for leftover grain,
Ruth alipokuwa anatafuta makombokombo ya ile nafaka,
but she found a lifetime covering.
akapata kule kulindwa kwa mtindo wa kulindwa.
What she thought was survival
Alipofikia kile alichofikiria kwamba ni cha kuishi tu,
became her season of divine connection.
kafanyika ni majira yake ya muunganisho wa kitaua.
When you walk in obedience,
Unapotembea kwa imani ama kwa kutii,
favor will locate you.
kibali kitakutafuta.
Ruth's steps were guided by God.
Ruthu alisimama na iliongozwa na Mungu,
Even when she didn't see it.
hata kama hakuwa naona hiyo.
One simple act of faith
Tendo moja tu la imani
opened the door for generational blessing.
lilifungua milango ya baraka za kizazi na kizazi,
Because through her lineage came David.
kwa sababu ni kupitia uzao wake Daudi alizaliwa,
And through David came Jesus.
na kupitia Daudi Yesu akafika.
And number 5, stewardship in relationship.
Na la tano, uwakili katika mahusiano.
Stewardship in relationships.
Uwakili katika mahusiano.
Matthew chapter 7, verse 12 says, do to others what you would have them do to you.
Mathayo sura 7:12 anasema, wafanyieni wengine jinsi mngependa kufanyiwa.
And Galatians chapter 6, verse 7 remind us,
Wagalatia 6:7 inatukumbusha kwamba usidanganyike,
do not be deceived. God cannot be mocked.
Mungu hadhihakiwi.
A man lives what he sows.
Apandacho mtu ndicho atakachovuna.
So let me ask you, how do you treat people?
Kwa hiyo niwaulize, unawachukulia wengine namna gani?
How do you treat people?
Huwa unahusiana na wengine namna gani?
Are you a blessing to others?
Wewe huwa wa baraka kwa wengine
Or are you always waiting for others to bless you?
ama huwa unawagoja wengine wakubariki?
Relationship requires steady stewardship.
Mahusiano yanahitaji kuwa wakili mwema.
You cannot expect kindness,
Hauwezi ukatarajia utu wema na heshima na upendo
respect, and love if you do not sow them.
ikiwa hautaonyesha mambo yale yale.
If you sow neglect,
Ukipanda kupuuza na machungu na hata mambo ya kibinafsi,
bitterness, and selfishness, you will live the same.
utavuna hayo hayo.
Stewardship in relationship means managing them intentionally.
Uwakili katika mahusiano inamaanisha kuyashughulikia kwa kutaka.
The way you treat others today
Jinsi unawachukulia wengine hii leo
will determine the harvest you reap tomorrow.
itaamua ni mavuno yapi utayavuna hapo kesho.
If you want growth, if you want advancement, if you want to be called a faithful steward,
Ikiwa unataka kukua, ikiwa unataka kuendelea, ikiwa unataka uitwa wakili mwaminifu,
then manage your relationship with wisdom,
basi tunza mahusiano yako kwa hekima
humility, and love.
na unyenyekevu, pia upendo.
Be faithful with what you have today.
Uwe mwaminifu na ulio nayo hii leo.
Don't say, when I get more, I will be faithful.
Usiseme nitakapojua nitakuwa mwaminifu.
No.
Hapana.
If you are unfaithful with little,
Ikiwa wewe hujaaminika na vichache,
you will still be unfaithful with much.
bado hutaaminika na vingi.
Seek wisdom.
Tafuta hekima.
Without wisdom, resources are wasted.
Pasipo hekima rasilimali zinaharibiwa, lakini kwa hekima rasilimali zinaongezeka.
But with wisdom, resources multiply. That is why James says,
Na ndiyo maana Yakobo anasema,
if any of you lacks wisdom,
ikiwa mmoja kati yenu ama yeyote kati yenu anaikosa hekima, basi na muombe Mungu.
let him ask of God. So ask him daily for wisdom.
Kwa hiyo uombe kila siku kwa hekima.
And as I bring this sermon to a close,
Na ninapokaribia kumalizia ujumbe huu,
let me leave you with 5 keys
wacha niwaache na funguo 5
that will help you live as a faithful steward.
zitakazokusaidia kuishi kama wakili mwaminifu.
Number 1, identify your current resources.
Kwanza, tambua rasilimali zako ulizo nazo sasa hivi.
What do you have right now?
Una nini sasa hivi?
Talent, money, time, relationships.
Talanta na pesa, wakati, mahusiano.
Don't despise it.
Usidharau, dhamini kama karama toka kwa Mungu.
But value it as a gift from God. And number 2, commit to faithfulness.
Na la pili, wewe jitoe kuwa mwaminifu.
Be faithful with what you have today.
Kuwa mwaminifu na ulivyo navyo hii leo.
Don't say, when I get more, I will be faithful.
Usiseme nitakapopata zaidi nitaaminika.
No.
Hapana.
If you are unfaithful with little,
Ikiwa wewe si mwaminifu na vichache,
you will be still be unfaithful with much.
bado hutaaminika na vingi.
And number 3, seek wisdom.
Na la tatu, tafuta kuwa na hekima.
Without wisdom, resources are wasted.
Pasipo hekima rasilimali zinapotea, lakini kwa hekima rasilimali zile zinaongezeka.
But with wisdom, resources multiply. That is why James said, if any of you lacks wisdom,
Ndio maana Yakobo anasema, ikiwa mmoja wenu anaikosa hekima, basi na muombe Mungu ampe.
let him ask of God. So ask him daily for wisdom.
Kwa hiyo omba kila siku upate ile hekima.
And number 4, take action.
Na la nne, piga hatua.
Stewardship, it is not theory.
Uwakili sio mambo tu ya kuongea ongea,
It requires action.
ni kupiga hatua na kutenda.
Start where you are.
Na uanze na ulipo.
Move with the three true strength you have,
Enda na nguvu chache ulio nayo,
and God will bless it.
naye Mungu atabariki.
And number 5, trust God for increase.
Na la tano, mwamini Mungu kwa ongezeko.
At the end of it all, growth comes only from God.
Na mwisho wa yote, ukuzi unatoka tu kwa Mungu.
Trust Him, not men, not systems.
Mwamini, sio wanadamu, sio mifumo.
Place what you have in His hands.
Watu
Place what you have in his hands,
Weka ulicho nacho mikononi mwake,
and he will multiply it.
naye atakiongeza.
Move with the little strength you have,
Enenda na hatua chache ulizo nazo,
and God will bless it.
naye Mungu atabariki.
Trust God for increase.
Mwaminio Mungu kwa ongezeko, na mwisho wa yote
At the end of it all, growth comes only from God.
ukuzi unatoka tu kwa Mungu.
Trust him, not men, not systems.
Umwamini, sio wanadamu na sio mifumo ya dunia.
Place what you have in his hands,
Weka mikononi mwake ulicho nacho, naye atakiongeza.
and he will multiply it. And since today
Na kuanzia leo, kwa sababu leo ni siku ya wanaume wa baba,
is Men's Day, allow me to speak directly to men.
niruhusu niongee na wanaume mmoja kwa moja.
Men, are you there?
Wa baba, mupo?
Huh? Are you there? God has entrusted us with responsibility.
Mungu ametuaminia uwajibikaji,
The responsibility of stewardship.
uwajibikaji wa uwakili
In our families,
katika jamii zetu.
be a priest in your home.
Kuwa kuhani nyumbani kwako,
Steward your marriage,
wakilisha ndoa yako, wanao
your children, and your household with love and presence.
na nyumba yako ukiwa na upendo na uwepo wako.
In finances,
Ikiwa fedha
manage your resources wisely.
uzichunge ama uzitumie kwa hekima, twalia, linda na upange.
Provide, protect, and plan. Leave a legacy,
Ishi ama uache wasia,
not recklessness.
sio ile tu hali ya kuwa tu hohehahe
In the church,
pale kanisani.
rise as spiritual leaders. Rise as spiritual leaders.
Maisha ya viongozi wa kiroho. Inuka,
Rise as spiritual leaders.
inuka kama viongozi wa kiroho.
Be faithful in prayer,
Kuwa mwaminifu kwa maombi, katika huduma na katika kutoa.
in service, and in giving. The strength of the church
Nguvu ya kanisa
is tied to the faithfulness of its men.
imefunganishwa katika uaminifu na nguvu ya wanaume katika jamii.
In society, steward your influence
Onyesha uwakili wako ama mvuto wako
with integrity,
katika ukiwa na uadilifu na unyenyekevu na ujasiri.
humility, and courage. If men rise to their place
Ikiwa wanaume watainuka na waonekane
as faithful stewards,
kama mawakili waaminifu,
faithful families will be stronger,
na jamii zetu kwa uaminifu zitakuwa na nguvu,
churches will be healthier,
makanisa yatakuwa na afya,
and society will be transformed.
na hata jamii zitabadilishwa.
This is our calling.
Huu ndio mwito wetu,
And to all of us,
na kwa wote,
never forget,
usiwahi sahau, uwakili
stewardship is the key to growth and advancement.
ndio ufunguo wa ukuzi na kuendelea.
How you manage what God has entrusted to you,
Jinsi unatunza alichokuaminia Mungu, jamii yako na hata kazi yako, hata huduma yako na hata rasilimali zako
your family, your work, your ministry, your resources will determine your future.
itaamua mustakabali wako.
If you choose today to become a faithful steward,
Ukiamua hii leo kufanyika wakili mwaminifu,
your tomorrow will surely be greater than your today.
kesho yako itakuwa kubwa kuliko leo yako.
May the Lord open our eyes
Bwana na afumbue macho yetu
to see what he has put in our hands.
na ili tuone alichoweka mioyoni mwetu.
May he give us wisdom to manage it,
Naomba tufungue hekima na ili tuweze kushughulikia haya.
faithful to guard it, courage to act on it,
Kuwe waaminifu na ujasiri na kutenda kazi
and grace to trust him for the increase.
na neema ya kuaminia ongezeko.
As we do so, may we walk in growth.
Tunapofanya hivyo, tutembeeni katika kukua, tutembeeni katika kuendelea na hata kuongezeka kwa kiroho, hata kifedha
May we walk in advancement and multiplication, spiritually, financially, and every area of our life.
na kila maeneo ya maisha yetu.
May the Lord bless you.
Bwana wabariki.
May the Lord Keep you.
Bwana na awalinde
And may you rise as faithful steward.
na muinuke kama mawakili waaminifu kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. And the church said,
Na kanisa